Karibu tuanzie kule Morogoro ambapo tunaarifiwa kwamba siku chache tu baada ya mahakama ya hakimu mkazi Morogoro kuwaachia huru wanachama na viongozi 13 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, jeshi la polisi katika mkoa huo limewakamata tena wanachama 6 kati ya hao, huku wengine wakiendelea kusakwa akiwemo wabunge wawili Peter Lijualikali wa jimbo la Kilombero na Susan Kiwanga wa jimbo la Mlindwa. Wanachama hao waliachiwa huru kupitia kifungu cha sheria namba 225 cha mwenendo wa makosa ya jinai, na hii ni baada ya upande wa mashtaka kushindwa kuthibitisha mashtaka yaliyokuwa akiwakabili ikiwamo kuchoma moto ofisi ya serikali ya kijiji cha Sofi wilaya ya Malinyi. Taarifa zaidi na Robert Mayungu kutoka Morogoro.
Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Wilbrod Mutafungwa amekiri kukamatwa kwa baadhi ya wafuasi wa chama hicho kutoka wilaya ya Malinyi kulipotokea fujo wakati wa uchaguzi wa marudio ya madiwani na kusababisha uharibifu wa mali.
Kuna watuhumiwa ambao wamekamatwa katika wilaya ya Malinyi. Awali walikuwa wanashtakiwa katika mahakama ya mkoa kwa makosa mbalimbali yakiwepo makosa ya kuharibu mali. Mahakama iliwaachilia chini ya kifungu 225 cha mwenendo wa makosa ya jinai, na baadaye jeshi la polisi tumewakamata na tunatarajia kuwafikisha tena mahakamani. Sheria inaturuhusu kufanya hivyo tulivyofanya.
Aidha, kamanda Mutafungwa anabainisha kuwa miongoni mwa wanachama wanaotafutwa ni pamoja na wabunge wawili ambao ni wa jimbo la Kilombero Peter Lijualikali na Susan Kiwanga wa Mlimba.
Tumepata baadhi na wengine ambao hawajakamatwa bado wanatafutwa, na wenyewe watapatikana, watafikishwa mahakamani. Wale wabunge si miongoni mwao, na wenyewe wanatafutwa, watakamatwa ili waunganishwe na wenzao.
Kwa mujibu wa taarifa ya kamanda Mutafungwa, amesema kuwa awamu hii wamejipanga kwa kuwa na ushahidi na vielelezo vya kutosha vya kuwatia hatiani watuhumiwa wote walioshiriki kuharibu mali za serikali, ambapo hapo awali kesi hiyo ilikuwa na watuhumiwa 57 na watuhumiwa 44 waliachiwa huru, hivyo kubaki watuhumiwa 13 wenye kesi ya kujibu ambao nao pia waliachiwa huru. Robert Mayungu, Azam News, Morogoro.